Hiyo tu.
Unajua naweza potea hapa kwa mkono yako na uwezi niona.
Ndio maana nimekushika mkono. Potea sasa basi.
Unasema Wait. There is something I'm going to do.
Ah, go do.
We, relax.
Ah, go do.
Twendeni tufanye hiyo mambo pamoja.
Eh, go do.
Ndio nasema hii kitu haiwahusu.
Ni sawa. Innocent ndo kusema nini?
She is innocent.
So ako wapi?
Mwanamke mwenyewe yuko nanyi.
Bana, unajua wewe, like, do you see us as bank takers? Yeah? Even bank takers are very healthy. What do you see us as?
Mwanamke mwenyewe yuko in a spiritual way. Yuko njiani.
Spiritual way, and she came in a human way. Like, what are you saying? Where is that woman? Ushaiba Mark, ushaiba hadi huo mwanamke. And yet you say to claim to help the world. And you are in hell.
Unamleta na njia ya era.
Yeah?
Najua umenisikiza.
Sijakusikia.
Tukiwa era turudiangi maneno.
Unajua, huyo dem ni kama ametokea vile sisi tulikuwa tunatokea ile siku.
Nimewambia mwanamke yuko njiani.
Angesha kuja hapa, si anajua hapa. Yuko njiani gani?
Na nitawaelezea tena. Mnakumbuka mara ya kwanza mkiwa hapa mlitokea mahali pengine, hapo ndio mtampata.
Number one. Hiyo pahali pe tulitokea si ati ni mbali kutoka hapa. Number two. Angekuwa shatokea, angeshakuwa hapa. So acha kutupima bangi.
Bado hana nguvu.
Where is she?
Kwani mlimfanyia?
So ako wapi? Hiyo ndo swali, ako wapi?
Alichomeka. Ndio maana nguvu yake iliisha.
Sasa ako wapi? Kama hana nguvu ya kutokea huko basi ako wapi?
Ana recover.
Wapi?
Nilishakueleza.
Alikueleza?
Mnakumbuka mara ya kwanza mkipitia hapa?
Naona hizo kumbukumbu zako hatutaki.
Tunakumbuka.
Tuko na brains hata sisi tunakumbuka. Mimi nimekuuliza tu swali.
Mlipotelelea kutoka hapa. Ndio mkapatikana sehemu nyingine. Hapo pahali mwale mlipatikana. Hapo ndio msichana yupo.
Na sio ndio umetoka kusema tu saa hii. Na nikakuuliza ako wapi? Angekuwa hapo angeshakuja hapa. Ako wapi?
Hawezi rudi. Kwa sababu anajua huku kuna moto.
Nikuulize, akirudi anarudi hapo ndani?
Sitaki maswali mengi.
Ha?
Unajua ule msichana pia inaweza kuwa ngumu kuja hapa tena.
Mbona?
Naogopa.
Si ungeshasikia sauti yake. Kwa msichana vile ni kierera na mdomo mingi unataka kuniambia hajajua ametokea huko akuja hapa.
Sasa tufanyaje? Tufanyaje sasa?
Na niliwaonya
tu, niko sure angeshakuja hapa. Niko 100% sure.
Kama mtanisikiza mnisikize. Niliwaonya.
Sema basi.
Na mnisikize kwa utaratibu. Msiponisikiza
tunakusikiza kwa utaratibu basi.
Pia nyinyi wote mtakuwa motoni.
Sema.
Mark alishafariki.
Motoni, wewe sikia mtu anasema. Tutakuwaje motoni
Ati Mark alishafariki.
Niliwaambia msiponisikiza mtakuwa motoni.
Aje.
Ila chenye najaribu kueleza itawasaidia.
Technically tunajua Mark alifariki ama anajaribu kusema nini?
Niliwaonya wakati uliopita.
See, the spirit is not in the body that
kuwa tubadilishane.
Ni vile sasa ilikuwa post.
Munipatie mwili ya Mark Ndio niwapatie spirit ya Mark.
Alafu
that's why tuliambiwa it does not have to take long ama atakufa sasa ya ukwela.
Ai.
Ama long ishaisha.
Wewe mmefanyia nini Mark?
Wewe unajaribu kumaanisha Ulionya nini?
Nilionya. Niliwaambia mnipatie spirit ya Mark. Mkanionyesha kisogo.
Tukupatie ufanyie nayo nini? Wewe hata pia mtu angekuwa anakuuliza vitu kama hizo ungefanya.
Hiyo wakati ilikuwa tubadilishane.
Ndio.
Ilikuwa ni njia ya kuwasaidia.
Nikuulize,
lakini imefika wakati mkubwa wetu Malkia alimaliza Mark.
Una expect we trust you na hizo ndo vitu unatuambia saa hii. Wewe mwenyewe ulichukua Mark without idhini.
Usiponisikiza.
Kitu ya pili, Mark
Mnakumbuka
Isikuwe mmemaliza Mark.
alishamaliza kazi yako huko ndani. Mark si alishamaliza kazi yako huko ndani.
Mark hakumaliza kazi yangu.
Wewe mwenyewe ulisema. Ulikuwa unamtakia nini sasa?
Kuna kazi yenye hakuwa wamemaliza,
Mbona wewe usijifanyie hiyo kazi?
Isikuwe mmemaliza Mark wewe.
kwa sababu mimi niko mlangoni. Mnakumbuka
Uko na njaa.
wakati Mark alikuwa anaumia na kutokewa na damu magotini,
Magotini.
Kwani magoti ya mtu iko kwa matako?
hiyo harakati malkia wetu mkubwa wetu alikuwa shaanza njia zote za kumtoa Mark kafara.
Ambapo Sauli muingiza hapo ndo atolewe kafara. Hiyo ndo ilikuwa kazi.
Alafu una expect tukuamini.
Hiyo umejijazia, ila sijasema hivyo.
Ati nimejijaza.
Na nikuulize, whose fault is it that Mark is inside there?
Usiniulize hiyo maswali,
Nakuuliza because I have the right to ask you a question.
Sipia wewe unatuambia
naomba unisikize, sina muda.
Na hata mi sina muda, nutupe Mark tuende ubaki na muda wako yenye hauna.
Ukizidi kuongea hivyo nitarudi nyuma na mtaniona tena,
Rudi, I dare you to go back. The fact that you are standing here means you also need something from us.
na pia mtaona Mark tena.
wewe tupatie Mark.
And it also means that wewe mwenyewe pia huwezi rudi huko.
Ile harakati Mark alikuwa anatumia spiriti yake kuwadanganya, hiyo wakati Mark alishakufa.
Wewe isikuwe ni vitu za unasema ulimaliza afu unataka kujitetea sasa.
Msiponiamini, msiponiamini mtaona hapa mbele.
Isikuwe ni njia yako ya kujitetea.
Sijitetei, ila nawaambia ukweli.
Unasema ni Malkia na labda ni wewe.
Mark alikuwa anatumia njia zote ili msimsuspect kuwa alikufa, lakini Mark alikufa kitambo,
Hiyo ni uongo. That's a lie. That's a very big lie.
Na kama unadanganya ni Malkia ndo alimmaliza na ni wewe.
Si ati ni kama huyu mtu anadanganya. Kitu ya kwanza.
sio mimi.
Na Mark ako unasema tu uongo hapo.
Kitu ya kwanza. Tupatie tu mwili ya Mark, eh? Kama amekufa, si tutaenda tumzike kivyetu. Juu sijui unafanyia nini mwili.
Hiyo vita sio machache, hiyo vita sio rahisi.
Lakini John tunajua ni wewe.
Siwezi pambana peke yangu,
Imetake long.
ndio maana niliwakujia nyinyi Holy Battalion. Najaribu jinsi niwezavyo ili nitoe Mark mwili yake pahali ilipo, lakini siwezi.
Na si wewe ndo ulizika. Si wewe ndo ulizika mwili ama?
Nilizika ili nimfiche, ndio malkia simpate.
Easier thing could have been mtoe tu Mark nje sisi tuende na yeye. But wewe ukasema acha nimzike ndio Malkia simpate, si ndio?
Hiyo harakati yenye nilimzika ilipata kama Mark alishafariki.
Okay, listen. You want our help.
Na hukutuambia.
Unataka usaidizi wetu, si ndio?
Sasa ndo unasema.
Sikuelezea hiyo wakati,
You want our help ama?
Juu unajua makosa ni yako, si ndio?
mtajua makosa ni ya nani.
Ni yako.
You want our help?
Ulikuwa unatuficha mbona basi?
Usaidizi wenyu bado nahitaji,
Good. Na hatukupatii.
Ndio maana ukatuficha.
Hatukupatii.
Sasa imeisha, ushatuambia ukweli, imeisha.
Unaona? It is either you bring Mark or we take him by force.
Sasa ulete tu hiyo mwili. Leta mwili sasa.
Unaona?
Wewe hizo ni simu zako.
Ni ule zima ama ni huo mzee?
Niangalie.
Pana, si mzee.
We.
It is either you bring, listen.
naomba mnisikize.
Hata sisi tumekusikiza. Sasa wewe tusikize. The end of the deal ilikuwa ni tukupatie Mark for 3 days, ukae na yeye umrudishe.
Jonte, unakaa kichwa ngumu,
Kichwa yangu is always ngumu and I'm proud, very proud of that. So listen.
usipochunga ndaibandilisha malenge.
Nimekwambia sawa. Kama hiyo ndo kitu pekee unaweza fikiria kwa akili yako, hiyo yenye ni soft soft, ni sawa. Heri yangu ni ngumu, at least inafikiria sense.
Ukinisikiza utasaidika.
Na nataka kusikiza.
Sasa tutasaidikaje na ulituficha?
Si wewe pia unisikize.
What if bado kuna vitu zingine unatuficha hapo?
Kwa nataka nikusikize na usinisikize.
Njia ya kusaidika ni hii,
Sawa.
What if
kupata Mark ndio muendelee na mission yenyu.
Sawa. Sawa.
unasema ashafariki, tutampata aje sasa?
Wewe ushatupatia end of the bargain yako, sisi tunakupatia yetu. Number one, we are not going to help you until we have Mark. Wewe uende ulete hiyo mwili utuletee hapa.
Unaona?
Nilishajua mwezi nisaidia.
Or else. Tulishaanza kukusaidia hadi tushaanza, your family is now protected away from harm. The next point we are to reach is to go to you. You.
Nilishajua, ndio maana nawaambia.
Sasa ndio maana tunakwambia hata sisi tutarudisha your family out in the open, wachukuliwe na huo queen mwenye anawatafuta. Number one. Number two, if you do not want to give us Mark, tutaingia hapo tumchukue by force.
Ukiwa unatumikia Mungu, huwezi fanya hivyo.
Ni sawa. Are you sure? Are you sure?
Ukiwa unatumikia Mungu, huwezi fanya hivyo.
Some situations require the toughest of the choices to make. Sasa
Huyu mtu kuna kitu amefanya na hataki kusema. Kuna makosa huyu mtu alishafanya na hataki kutuambia.
Mark aingie huko, toke hivi.
Na Golden Goose alisemanga for how long hiyo mwili?
Hakusema direct number.
Ai,
Tushaka for how long?
Saizi ni hata wiki 2 ama ni ngapi?
Hapana.
Saizi 2 weeks.
From Tuesday. Hiyo ni one week.
Hiyo ni wiki moja. Hiyo mwili si inaweza kwa 1 week, si imetosha mwili iende.
We are not sure.
Ai, hadi ianze kuoza.
Hebu tuende kwanza. Hapana ama. Ni mimi peke yangu naona ama wewe pia unaona?
Ile ni nani pale?
Umuoni?
Ama hiyo ni mnyama hapo?
Hapana, si ni ule mwanamke.
Basi ni yeye. Ai. Basi ni yeye hapo.
We. Anaitwanga nani?
Ni Beyonce.
Sasa wewe unaita mtu Beyonce tu juu mjui. Sasa umjui unampe jina Beyonce. We Beyonce. Hata uitwi Beyonce unaitikia. Yaani si tunang'ang'ana kukutoa na utuambie umetoka. Si ndio? Tunang'ang'ana kukutoa na utuambie umetoka. Uongei. Uongei.
Nasema leta maji.
We ni kumbafu.
Leta maji, wacha mambo mengi.
Wewe ni kumbafu. Wewe ni mpumbavu wa hali juu.
Wewe
Wa hali ya juu. Wewe in fact wewe sijui nikutafutie tu kiboko
Sasa ni nini wewe?
Jonte, leta kiboko.
Kiboko ni ya nini sasa wewe? Kiboko ni ya nini? Si ungoje usikie kitu nataka kusema kwanza. Sasa
Nisikie nini? Hiyo haitakutosha.
Unataka kunipiga si ni nini? Tulia.
Kichwa yako ni mzuri.
Ni mzuri, tulia. Ni nini unataka kusikia?
Na kweli ya nema.
Wewe
Nema.
Unataka kusikia nini? Unajua kitu ilifanyika?
Yaani wewe nisipokuchapa tu utasikia smart unajua.
Wewe tulia nini?
Like, kichwa yako ni mzuri wewe.
Wewe tulia, wacha mambo mengi. Tulia.
Wewe unajua stress umetuweka nayo.
Si ngoja nikuelezee nini imefanyika.
Unielezee nini? Ulikuwa wapi jana?
Bana. Unajua
Wacha jana. Ile siku tumekaa hapo, nilikwambia one hour.
Sasa ni sawa, ilikuwa 1 hour.
Manono.
Sikia.
1 hour.
Ilikuwa ni 1 hour, sijakataa. Sijakataa, ilikuwa ni 1 hour. Lakini
ama nikuulize, hujazoea kuwa na hair? Sasa sasa uko na hair, things are not okay.
Sikia.
Hujazoea kuwa na hair, si ndio?
Hiyo siku
tupeleke huwa anyolewe pia.
Sa ni nini? Si ungoje. Ah, ongea basi.
Tumekungoja.
Ongea basi.
Tumekungoja. Tumekaa hapo. Haukuji. Gate imefungwa. Tukakaa hapo hadi usiku. Unaweza kukaa hapa hadi usiku, inakaa aje wewe?
Sasa wacha nikwambie.
Usiku jana juzi tumekuja hapa bado hauko. Leo tunaingia, umeacha msichana wa mtu anapiga nduru huko ndani, wewe hauko.
Sasa
ukishatolewa nje unakuja, ulikuwa wapi?
Wacha nikwambie. Hiyo siku pale ndani, my friend, niliingia. Venye nilitupwa na huyu msichana sijui huko. Mimi sijui vile nilitupwa huko, mimi sijui huko ni wapi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Umenirritate sana, wacha kufanya hizo vitu. Nilikwambia body language and things hazifai.
Sawa, wacha basi niongee kama mkono moja ina nini. Acha niweke moja kwa kiuno ndo sasa niongee. Sasa nilitupwa nikiwa na huyu msichana. Huyu hata sijui kama anasikia uchungu kwa kiuno ama nini.
Ngoja, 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 ngoja.
Nikarudi.
Huyu msichana hana nguvu kukushinda. Alikutupa aje?
Si yale nitupa, kuna forces zenye ziko pale ndani zilinirusha huko nje. Na ile kitu nilikunywa sasa sijui kulienda aje. Nikatupwa hadi huko nje. Sasa jana nikasema wacha ni
One hour. One hour.
Si nakwambia. Mahali nilitupa mimi sielewi. Haya, jana nikasema nirudi. Sasa ile nimerudi nikaingia tena na huyu msichana. Mimi sijui venye hii nikatolewa ndani ya huyu msichana.
Ngoja, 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 ngoja. Jana ulirudi ukaingia na huyu msichana. Huyu msichana alikuwa ashatoka.
Alikuwa ametoka.
Alikuwa wapi?
Mimi nakwambia mahali tulitupwa mimi sijui.
So mlitupwa mkiwa na yeye bu.
Nikarudi.
Sawa.
Nikarudi tena jana. Nikakuja nikaingia. Sasa kuingia mimi sijui venye nilitolewa ndani ya huyu msichana. Na ikakuwa siwezi hata karibia hiyo shimo. Sasa ile nimetoka nje.
Ngoja, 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 ngoja. Shimo gani?
Si hapo penye hapo kwa hiyo gate penye huyo mtu amesimama.
Hatuwezi toka ndani ya shimo.
Ehe.
Sasa venye nilitolewa nje ikabaki tena nashangaa vile huyu msichana akafungiwa huko ndani akashindwa kutoka.
Na wewe Mark uko alive.
Nini?
Ngoja, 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 ngoja. Uliingia kwa shimo huku unaweza ingia kwa shimo. Spirit yako ilitoka aje ndani ya huyu msichana?
Mimi sijui venye forces zilinitoa, mimi nikajikuta nimetoka, msichana amebaki ndani.
So ulitemwa.
Exactly, sasa nilitemwa. Mimi sasa sijui ni nini ilinitema nje. Nilisikia tu kitu nzito ikanitema nje, msichana akabaki ndani ikakaa hawezi toka.
Ulipata information.
Information huko imezibwa. Huko imezibwa kweli kweli, my friend.
Sasa hatujui penye mwili yako iko.
Sijui, sijaambiwa anything. Nimejaribu kuzunguka njaa, hata usiseme ni ngumu.
Kazi yako ilikuwa ni kuingia kutafuta ujamaa. Yeye ni gate man. Piga lugha
Bana,
before one hour.
huyo mtu sikumuona, nilitafuta kona zote huko ndani. Unajua pia pale kuna mlango kaa sijui ndio niliona mlango tatu. Huyo mtu sikumuona hata mahali popote hapo. Ndio sasa hizi manguvu zikatutupa. Nikarudi tena ikanitema. Msichana amebaki ndani. Hata ni vyema mmemsaidia ametoka. Unataka kujua nini ingine? Sasa pale siwezi karibia hapo.
Mwili yako iko wapi?
Bana, nimejaribu kutafuta mwili sijui. Wameziba kila kitu.
Mwili yako iko wapi?
Si nakwambia sijui, ningekuwa najua ningekuwa bado ndani ya msichana. Ningekuwa ndani ya msichana kama ningejua. Wameficha na manguvu zao sijui iliko wapi. Si pia hawa watu si ati ni wachache hivyo venye unafikiria wewe mwenyewe.
Mwili yako iko wapi?
Nini hiyo?
Mark, mwili yako iko wapi?
Sasa ndajua aje ningekuwa ndani ya msichana kama ningejua.
Kaya ongea na ndugu yako. Mimi nitamweka makofi hapa.
Mark,
Sasa mnataka niseme nini? Mimi sijui. Kwanza ningekuwa ndani ya mwili wa msichana kama ningekuwa na mwili.
na ni ukweli hiyo kitu yule mtu anasema.
Kitu gani hiyo?
Jonte, hebu mwambie.
Nini hiyo? Si mniambie.
Hakuna tu kiboko smart hapa.
Sasa ni kiboko ni ya nini?
Huyo mtu alituambia umekufa.
We, tuendeleeni kupigana vita, nyinyi msiwe na wasiwasi.
Huyo mtu alituambia umekufa, Mark.
Sikia. We, tupigane vita, wacha mambo mengi.
Nakuja basi.
Sikia.
Tumia akili. Mwili yako iko wapi?
Tunakwambia we, mwili sijui penye iko. Let us keep on fighting, let us keep on smiling, tuendelee. Ni nini?
Mwili yako iko wapi?
Sijui penye iko, ingekuwa najua, si ningeshaleta jameni, ningeshakwambia kujeni mahali.
Huyo mtu anamaanisha nini akisema tulikufa?
We, tuendelee kupigana vita, wacha nini? Let us keep on fighting, let us keep on smiling. Let us change the world.
Sawa, wewe nijibu. Huyu mtu anamaanisha nini akisema umekufa?
Jonte, we fanya hivi, wewe tuendelee na vita. As long as you can hear me speaking, we tuendeleeni na vita.
Vita.
Mark, hizo nini unasema sasa?
Tuendeleeni na vita. Mambo ni mengi. Nyinyi mjue tu mambo ni mengi.
But I know hii dunia tutabadilisha siku moja. So nyinyi worry less. Worry less. Kiboko ni ya nini?
Hii iko na miiba itaumiza msichana wa mtu bure.
Wewe wacha mambo mingi, tuendelee kucheka, tuendelee kusmile. Let us keep on fighting.
Mako mtu anamaanisha nini akisema mwili yako iko?
My friend, ni nini? As long as bora dunia imewekwa mahali unaweza nisikia, we shukuru. So let us keep on fighting. The spirit never dies. We tuendelee.
Vitu ulipewa ziko wapi?
Nini?
Mbona unaongea in parables we Mark?
Nini hiyo?
Ukumbuki?
Ile chupa sinakwambia ilitupwa, mimi sijui imetupiwa wapi huko. Hata sikumbuki.
Chupa gani?
Si unataka ile chupa uliweka ile Conbesius, sijui Conbesius yako. We fanya hivi. Wacha mimi niende home, we shall talk. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. We tuona nini?
Leo tunaenda na wewe.
Ah, usinifuate.
Leo tunaenda na wewe.
Ah, nasema usinifuate. I will.
Leo tuna, in fact leo unalala kwangu, twende.
Hakuna. Wacha ni ba. Wewe wacha huko siendi, siendi, siendi.
Kayo huko uendi kufanya nini? Unajua wewe pia utaacha kunipima bangi.
Sikia, ndo nakwambia there is something I'm doing. So wewe fanya hivi.
Aya, we go and do it together basi, twende.
You relax. Mambo ni mengi Jonte.
Mambo ni mawili.
Mambo ni mengi. I have a reason.
Mambo ni mawili. Tu.
Acha kunishika mkono bana. Ni
Ah, mambo ni
ndio nakwambia, sikia.
mambo ni mawili. No.
Mambo ni mengi.
No, mambo ni mawili. Tuende na wewe ama uende na mimi?
Hakuna kitu. Ndio nakwambia hivi. Relax.
Mambo ni mawili, tuende na wewe ama tuende na mimi. Hiyo hiyo tu.
Unajua naweza potea hapa kwa mkono yako na uwezi niona.
Ndio maana nimekushika mkono.
Ndio nasema wait.
Potea sasa basi.
There is something I'm going to do.
Ah, go do.
We, relax.
Ah, go do.
Twendeni tufanye hiyo mambo pamoja.
Ndio nasema hii kitu haiwahusu na sitaki niwaletee harm since you can't.
Eh, go do. Ni sawa, ni sawa. Hata mimi mambo mingi inihusungi, lakini hata hii mission yote inihusu, lakini niko ndani.
Ndio nakwambia since you can't see me.
I can see you. Who told you I can't see you?
Okay, you can see me but I don't want to put you in danger. So we fanya hivi, you guys relax.
Nikuulize, nikuulize, tangu ingie huko kichwa yako imeruka kidogo ama ude ama hujazoea nywele, hujazoea nywele, si ndio?
Hapana, niko serious, niko serious. Sikia, niko serious. Sitaki kwa I don't want to put you in danger.
Hujazoea nywele.
Yangu imechemka.
Hata mimi yangu imechemka.
So relax.
Unaenda direction gani? Kwako ama kwangu?
Aya, twende tu, we twende, lakini hamtanifuata, najua pale nawapotelea. Sawa, twende. Haya, twende basi.
Wewe bora ukipotea jua tu unapotea na spirit yako. Huyu msichana anabaki nyuma.
Ni sawa basi, twende.
Unajua hiyo spirit yako pia haiwezi toka hapa saa hii.
Sawa. Sasa nitatoka niende wapi na hapa ndio niko hata forever.
Sema tu hapa ndo uko forever.
Sawa, wewe twende.
Tunaenda njia gani?
Haya, twende hivyo venye unataka, juu najua penye ndakuachia.
Hapana, tuende penye wewe unaenda.
Haya, twende basi, twende.
Penye wewe unaenda ndo mimi naenda.
Twende.